3:15 maandiko yanasema, nami nitawapa wachungaji wanaopendeza, wachungaji wanaopendeza, nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa vitu vikubwa viwili, nini na nini? Maarifa na ufahamu. Maarifa na ufahamu. Maarifa na ufahamu. Kwa hiyo cha kwanza ni mchungaji, sawa, lakini cha pili anayeupendeza moyo wa Mungu. Mchungaji anayeupendeza moyo wa Mungu ni tofauti na mchungaji wa kawaida. Mchungaji anaweza akawa mchungaji kwa sababu ya kora na kwa sababu ya kuwekwa wakfu. Hatukatai, wako wachungaji na kila mchungaji ni mchungaji, awe wa mshahara, awe wa kweli, awe mchungaji aliyeitwa au aliyeitwa na matatizo. Kuna wachungaji ambao walifeli form 4 wakaenda uinjilisti, cheti cha uinjilisti kaisha, akasomea uchungaji akawa mchungaji. Kwa hiyo kufeli form 4 ndo kumempa uchungaji. Kwa hiyo sio mchungaji. Wako wachungaji ambao yani wito hakuwa nao, ila alipoferi wazazi wakasema sasa kuliko ukae tu, kuna nafasi zimetoka za kwenda chuo cha uinjilisti. Unasoma uinjilisti, ukimaliza uinjilisti unaweza ukajiendeleza ukawa mchungaji kamili. Kwa hiyo ni mchungaji kamili, lakini matatizo ndio yamemfanya kuwa sio Bwana amemuita. Sasa haya yapo kwenye dini, zile dini kongwe zile, ndio kuna hiyo michezo ya wachungaji wa matatizo. Maana yake angefaulu kwenda advance asingekuwa mchungaji. Angeenda chuo asingekuwa mchungaji. Au anaangalia kijana anapenda fellowship wakosi nini, anaongoza maombi, wanasema sasa wewe unapaswa uende chuo cha wachungaji. Kwa hiyo anakwenda chuo cha wachungaji kwa sababu ameona ana hamasa hamasa, hakuna aliyekaa chini akajua ni kweli ameitwa kuwa mchungaji. Sasa hao wako wengi, na ndio maana unaweza kukuta makanisa mengi hayaendi, watu wamepoa, hakuna moto, uchafu unaendelea, upumbavu unaendelea, kwa sababu mchungaji alipatikanaje? Mazingira tu alimwambia hapa, ili uwe mchungaji kwenye dhehebu letu lazima usomee. Wewe tunavyokuona ni mwinjilisti mzuri, sema sasa uinjilisti hautatosha kutoa kimaisha. Bora uwe mchungaji, utakuwa na uhakika mshahara, utapewa usharika, utapewa mtu, utapewa watu. Kwa hiyo anakwenda kusoma ili awe na uhakika wa security. Sasa huyu akirudi atakuwa ni mchungaji au atakuwa amekwenda kujaza makaratasi kichwani?